Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Alhamdulillah, tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada yetu ya saum, na tunamwomba Allah atuwezeshe kufanya ya kheri na kuacha ya shari. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, kuna jambo hapa kidogo tuzungumze ili tupate kuzinduka zaidi na kuwa na yakini zaidi ya tunayoyafanya katika ibada. Ndugu zangu wapendwa, bila shaka mnajua miongoni mwa jambo linaloleta kelele kipindi cha kuingia kwa Ramadhani na kutoka kwa Ramadhani ni suala la mwandamo wa mwezi. Na kelele hizi zimeanza baada ya kuanza au kudhihiri utandawazi. Baada tu ya watu kupata simu na kompyuta, basi vurugu likaanza. Ikawa tena walio nyuma ya kompyuta na simu, yani waliofunga kabla ya utandawazi huu ambao ni kama miaka 100 tu tokea kudhihiri kwake na kuenea, wote karne zote hizo, ikawa tena wao waliofunga huko walikuwa kiukweli hawako sawa sawa. Na kama kwamba watu wanataka kusema kuwa dini ya Kiislamu inahitajia teknolojia, kwamba ili kuweza kutekelezeka kwa 100% inahitajia utandawazi, inahitajia hali fulani. Kwa hiyo Uislamu ulikuwa unasubiri teknolojia, unasubiri simu ili uweze kutekelezeka kwa 100%. Wallahi ni katika maneno mabaya sana haya, mtu kusema kwamba sasa hivi ndo ndivyo, sasa tunavyofunga ndo ndivyo. Yani Uislamu sasa ndo unaweza kutekelezeka kwa 100%. Kule nyuma ilikuwa hauwezi kutekelezeka kwa 100% kwa sababu hakuna simu na TV. Wallahi ni uongo. Uislamu unatekelezeka kwa 100% pasi na simu wala TV. Pasi na simu wala TV wala chombo chochote wala utandawazi. Uislamu katika mazingira yoyote, katika hali yoyote unatekelezeka kwa 100% sheria zake. Ndugu zangu wapendwa Islam, hapa nataka kurekebisha ufahamu mbovu ambao wameuleta ndugu zetu mawahabi na kuushadidia. Bila shaka ufahamu huu upo kwa ulama, lakini ni ufahamu ambao hauna dalili na mashiko. Kwa hiyo wapo ulama ambao wamedhihirisha msimamo huu, lakini hauchukuliwi na haufanyi kazi kwa sababu ni msimamo usioshikika, ni msimamo ambao hauna dalili madhubuti, na msimamo wenyewe ni kufunga mwezi wa kimataifa. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, kwa hakika suala la mwezi wa kimataifa kama tunavyoona wanavyoshadidia mawahabi wakina Barahiani, katika watu wanaoshadidia sana hapa Tanzania, hili zee hili Barahiani ni jitu korofi kweli kweli, na mawahabi wengineo, lakini huyu ukorofi wake umezidi. Huyu mzee mkorofi hasa, ukimwona hata kwa sura unajua huyu mkorofi. Na mwanzo mimi nilipokuwa nasikia zile habari za kina Kasim Mafuta na wengineo wakimsema vibaya Barahiani, sijui tapeli na nini, wakimtuhumu hata kwenye uaminifu wake, nilikuwa kama siziamini, lakini ninavyomuona jinsi ya ukorofi alionao mpaka kupingana na viongozi na nini, bila shaka huyu mzee mkorofi anaweza kufanya chochote kwenye ardhi, ni korofi. Sasa huu msimamo ambao wanaushadidia hawa ni msimamo ambao hauna mashiko yoyote. Kwanza hauna mashiko kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, aya 185 Suratul Baqara. Atakayeshuhudia miongoni mwenu mwezi na afunge. Atakayeshuhudia miongoni mwenu mwezi na afunge, aufunge huo mwezi alioshuhudia. Sasa jamani, mwezi unashuhudiwa vipi? Mwezi unaingia vipi? Mwezi unaingia kwa mwandamo. Sasa sisi tutaushuhudia vipi mwezi kabla ya kuandama? Hawa wenzetu wanaoshuhudia mwezi bila hata ya kuandamia. Mwezi kushuhudiwa kwake pale ulipo unaushuhudia mwezi kwa kuandama. Ndivyo tulivyo katika Uislamu. Kwa hiyo pale popote ambapo utakuwepo wewe, kuushuhudia kwako mwezi ni kukuandamia ule mwezi. Sasa ajabu kwamba mtu hajaushuhudia mwezi mpya lakini anafata kwengine, ni kinyume na hii aya inavyosema. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni hadithi ile ile ambayo wao huwa wanaitumia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona na fungueni kwa kuona. Wao huwa anasema hii hadithi ni am, kwa hiyo Mtume anasema fungeni kwa kuona popote tu mtapouona, ndio maana yake anazungumza na watu wote. Hii ni akili fupi sana, kwamba Mtume anazungumza na watu wote ndo ikawe sababu ya kwamba dunia nzima tulazimishe kufunga siku moja. Hicho ni kioja wallahi, kwa sababu hii sigha ya Mtume kuzungumza na watu wote ni jambo lililokuwa la kawaida kwake. Yeye ni mtume wa watu wote ti. Kwa hiyo anazungumza jambo na watu wote, lakini katika utekelezaji watu watakuwa wanatekeleza kwa mujibu wa mazingira ambayo wapo. Ni kama vile swala. Swala tumeelezwa katika Qur'an, katika hadithi kwa ujumla. Wa aqimu sala, simamisheni sala. Sasa kwa kuwa tamko limezungumzwa kwa ujumla, ndo lazima tusimamishe sala dunia nzima kwa wakati mmoja? Haiwezekani, kwa sababu mazingira tofauti. Kuna sehemu zinachelewa kuchomoza jua kuliko sehemu nyingine. Kuna sehemu nyingine asubuhi, nyingine ndo ni usiku. Kuna sehemu nyingine huko la asiri wao ni usiku, jambo ambalo haliwezekani. Na ndo hapa utaona katika kioja juzi ndani ya hii Ramadhani jua limepatwa kwenye baadhi ya nchi. Jua limepatwa. Nani aliyeswali huku Tanzania? Mawahabi hawakuswali. Ndo wale wale hao wanaosema jua moja mwezi mmoja, kwa hiyo kama mwezi mmoja sote tufunge siku moja. Ni hao hao, lakini jua lilipopatwa hawakuswali huku. Na jua ni moja. Mwezi ukipatwa nchi nyingine isiyokuwa Tanzania, wao huku Tanzania hawaswali. Ajabu sana watu hawa. Na mwezi ni mmoja, wanasema ukiandama kokote fungeni kokote, lakini ukipatwa kokote wao hawaswali popote pale walipo. Na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika swala la kupatwa jua na mwezi anasema tukiona hali hiyo, idha raaitum dhalika fasallu wad'u. Mtume anasema mkiona hali ya kupatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi, swalini na ombeni. Anasema kwa ujumla swalini na ombeni. Sasa Mtume hapa kazungumza na watu wote duniani kama alivyozungumza kule kwenye mwezi, mkiona mwezi fungeni. Na hapa kazungumza kwa ujumla, jua likipatwa swalini, mwezi ukipatwa swalini. Sasa kwa nini mtu mwezi ukipatwa Marekani hapa Tanzania haswali, na mwezi ni mmoja, na Mtume kazungumza kwa lugha ya ujumla kama alivyozungumza kwenye funga? Wallahi ufahamu finyu. Hili liko wazi kabisa. Hakuna suala la kufunga mwezi wa kimataifa. Mwandamo wako ndo unatakiwa ufuate, na zile nchi au maeneo ambayo yanapakana yanaenda sambamba katika miandamo. Bali hadithi hii sumu liruyatihi waftiru liruyatihi ni hadithi ambayo imekuja kwa am. Naam. Sasa dalili inapokuja kwa am, halafu kuna dalili nyingine ikaja ambayo imekuja kwa khas, hutangulizwa ile katika kutolea hukumu na fatwa. Yani inapokuja dalili kuzungumza am, kisha ikaja dalili nyingine sahihi kama ile kuhusisha ile, ambayo hii dalili ya pili isiwe inapingana na ile, inaihusisha ile, basi itayotangulizwa ni hii dalili ya pili. Ni kama vile katika Qur'ani Allah kazungumza tu kwamba wasariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma, mwizi wa kiume na wa kike wakateni mikono. Lakini mkono unakatwa wapi? Hapa unakatwa juu ya bega? Hadithi zikaja sahihi kuhusisha kwamba mkono utakatwa hapa. Akiiba tena utakatwa mguu wake wa kushoto kwenye kifundo. Akiiba tena mkono wake wa kushoto kwenye hii koa. Akiiba tena mguu wake wa kulia utakatwa kwenye kifundo hapa. Akiiba tena atafanywa ta'zir. Hii haya ndio yatakayotangulizwa sasa. Ile aya inafanya kazi vile vile, lakini hau ni uchambuzi wake. Sasa hii hadithi ni am, fungeni kwa kuona na fungueni kwa kuona. Kuna hadithi khas ambayo imekuja kuhusisha hii hadithi, ndio itakayotangulizwa kidalili. Hivi ndo ilivyo eti utaratibu wa dalili jamani. Hadithi ya Kuraib ambayo ni hadithi maarufu Na nilimsikia Wahabi mmoja Kasim Mafuta anasema hii hadithi inafahamika vibaya ya Kuraib. Nikamsikiliza, sasa nataka nisikilize huo ufahamu wake, ataifafanua vipi. Badala ya kufafanua sasa huo ufahamu uliokuwa sahihi, akaishia tu kusema kuna wengine hadithi hii wanasema mji na mji, kuna wengine wanasema sio nchi, hata nchi pia. Yani sijui hata anasema vipi. Mainly dhani kwamba hii hadithi ya Kuraib ataleta ufahamu usiokuwa ufahamu wa kwamba hadithi hii inaonyesha kuzingatia miandamo, kwamba nchi ifunge kwa mwandamo wake. Nilifikiri ataleta ufahamu kinyume na huu, lakini kazinguka zinguka, halafu tena huo ufahamu mbovu uliokuwa wake sahihi hatujauona. Akasema tu anaifahamu vibaya, ufahamu sahihi hatujauona. Anazunguka zinguka tu porojo nyingi. Hadithi hii ya Kuraib huwezi ukaipapatua vyovyote, huwezi ukaigeuza vyovyote. Hadithi hii iko wazi, inaonyesha kila mtu afunge kwa mwandamo wake. Na hadithi yenyewe inasema anna Umm al-Fadhl, hadithi sahihi hiyo kaipokea Imam Muslim, anna Umm al-Fadhl bint al-Harith ba'athathu, kwamba Umm al-Fadhl bint al-Harith huyu alimtuma Kuraib, alimtuma ila Muawiyata bisham, alimtuma kwa Muawiya aende Sham. Ummul Fadhl kamtuma Kuraib, sikilizeni vizuri, aende Sham kwa Muawiya. Qala, Kuraib mwenyewe anasimulia anasema, faqadimtu Shama, nikafika Sham, faqadaitu hajataha, nikakidhi ile haja ambayo amenituma Ummul Fadhl. Wastuhilla alayya Ramadhan wa ana bisham, anasema mimi nikaandamiwa na mwezi nipo Sham. Faraaitu alhilala lailata aljumua, mwezi. Kuraib anasema mimi niko kule Sham nilikotumwa, usiku wa Ijumaa ukaandama mwezi, mwezi wa kuingia kwa Ramadhan, usiku wa Ijumaa. Yani usiku wa Ijumaa kwa maana tunaamkia kuswali sala ya Ijumaa, ndo maana yake. Anasema thumma qadimtu almadinata fi akhir shahr, kisha nikafika Madina mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kuingia kwa mwezi wa Ramadhan kumemwandamia yuko wapi? Yuko Sham. Tena mwezi ukaandama usiku wa Ijumaa. Anasema mimi nikaja nikafika Madina mwisho wa mwezi sasa. Kumbe huku Madina watu waliuona mwezi usiku wa Jumamosi. Anasema fasalani Abdullahi thumma qadimtu almadinata fi akhir shahri fasalani Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma. Ibn Abbas akaniuliza, anasema Kuraib akaniuliza vipi huko umeendeleaje, na thumma dhakara alhilal, kisha akataja habari ya mwezi. Faqala, akasema Ibn Abbas, mata raaitumul hilal, nyie mwezi mmeuona wakati gani huko, lini mliuona mwezi? Faqultu, anasema nikasema Kuraib, raainahu lailatal jumua, tuliuona usiku wa Ijumaa. Faqala Ibn Abbas akasema, anta raaitahu, wewe umeuona? Faqultu naam, nikasema Kuraib akasema nikasema ndiyo nimeuona Sham. Waraahu nasu wasamu wasama Muawiya, watu waliuona pia mwezi na wakafunga na Muawiya akafunga. Faqala, akasema Ibn Abbas, lakinna raainahu lailata sabti, lakini sisi tumeuona usiku wa Jumamosi. Fala nazalu nasumu hatta nukmila 30 au narahu, tutaendelea kufunga mpaka tukamilishe 30 au tuuone mwezi. Fakultu, anasema Kuraib, nikasema awala taktafi biruyati Muawiya wa siyamihi, hutosheki na kuona kwa Muawiya na kufunga kwake? Yani anataka kumwambia Ibn Abbas kwamba kwa nini humfuati Muawiya ambaye kauona usiku wa Ijumaa? Kwa nini hesabu yako isende kwa mujibu wa alivyoona Muawiya kule? Kwa hiyo hapo manake itakuwa tafsiri yake kwamba huku alikula siku moja, kwa sababu hawa wamefunga mbele, Muawiya akafunga mwanzo. Kwa hiyo manake anataka kumwambia kwa nini usiende sambamba na yeye ukaanza kuchukua hesabu yake. Kwa hiyo kama leo ni mwezi 28, wewe ukahesabu ni 29. Ibn Abbas akamwambia la, hapana, hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume. Sikiliza maneno, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume, sio rai yake Ibn Abbas. Hakusema hii ndo rai yangu ninavyoona mimi. Hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume, kwamba sisi tufunge kwa mwandamo, kila mmoja mwandamo wake. Sasa ajabu, mtu anasema eti Ibn Abbas aliposema hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume, eti alimaanisha kwa sababu sisi hatujapata taarifa mwanzo. Jamaa, tafsiri gani hiyo? Tafsiri gani? Hapa hakuna tafsiri yoyote, hizo zote ni ubabaishaji. Haya maneno yako wazi kabisa, la mtoto mdogo anayafahamu haya, ukiyazungumza kwa lugha anayofahamu. Hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume. Vipi? Kwenye swala lililozungumzwa hapa nani Kuraib kamuuliza mbona hutosheki na kuona kwake Muawiya, yeye akamwambia a. Sasa hapa tena ukasema yeye maana yake kwa sababu alivyotuamrisha Mtume tukiwa hatujapata taarifa, ndo tafsiri gani? Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha kwamba kila mtu na mwandamo wake. Hadithi hii ilikuwa inatosha kumaliza utata wa hili jambo, lakini ndo ndugu zetu wa Mawahabi wakishaona jambo litaleta mgogoro, basi ndo fatwa hiyo wataing'ang'ania ili uwepo ule mgogoro wao, ndo maumbile yao yalivyo. Kwa hiyo ukweli ni kwamba kila mmoja atafunga kwa mwandamo wake. Lakini swali jingine tunauliza, ndugu zetu, leo ni tarehe 10 Aprili. Tarehe 9 ndugu zetu wa Mali, Niger waliona mwezi wakafungua. Hapa Tanzania mawahabi hawajafungua, na wao huwa wanasema wanafata kokote. Jambo la ajabu sana. Wenzenu jana Mali wamekula Eid, Niger wamekula Eid, hawajawafuata. Na hakuna atakachokisema isipokuwa watasema oh, sijui mwezi inawezekana kule, sijui mwezi haujaonekana kwa uthibitisho na nini. Nchi zote mbili haujaonekana kwa uthibitisho, na hao ndo walikuwa wanapiga kelele mwaka jana, sijui mwaka juzi ule, sisi tulipokataa uonekanaji wa Kenya tukasema huu uonekanaji una shubha ndani yake, hauko vizuri, unaonekana haujathibitishwa vizuri. Wakapiga makelele, imekuwaje, wameathirika. Ajabu sana watu hawa. Sasa mbona kama nyinyi mnafuata mwezi wa kimataifa, mbona hamkufuata huku? Na mbona mnataka kutumia hoja ile ile, kwamba hoja ile ile ambayo sisi tulikuelezeni mkaikataa, mbona mnataka kuitumia kwamba uonekanaji wa Mali na Niger hauko makini? Msimamo huu una mtihani sana. Kwa hiyo tulichobaini hapa ni kwamba wao wanafuata Saudia, Saudia ambayo msimamo wake ni kufuata mwandamo wa kwao. Ajabu sana. Hao Saudia wanafuata mwandamo wa kwao, ndo msimamo wao. Hawafuati mwandamo wa nchi nyingine yoyote. Lakini wao huku kimbelembele wanafuata Saudia. Sijui kitu gani kinawafanya ajipendekeze na Saudia. Kuipenda nchi ya Saudi Arabia kwa sababu kuna maeneo matukufu ni jambo zuri, lakini kujilazimisha kufuata kimwezi, hilo ni jambo ambalo hata halipo. Kwa hiyo tunatakiwa tufuate sunna na mafundisho yalivyo, kwamba sunna hasa aliyoiacha Mtume ni watu kufuata miandamo yao, na hii kufuata mwandamo wa kimataifa ni uzushi ambao hautekelezeki. Hautekelezeki kwa sababu, nakupa mfano, kuna jiji linaitwa Los Angeles, California, USA. Huko wanaishi watu takriban milioni 3.9, yani kama tena ni milioni 4. Manake watu wanaoishi Unguja na Pemba ni kidogo. Kwenye hili jiji sisi huku Tanzania na hili jiji tumepishana masaa 10, masaa 10. Bali sisi na jiji jingine ambalo linaitwa Hawaii tumepishana tena masaa kama hayo. Maana sitaki nikutajia mifano mingine. Kuna sehemu nyingine kama Canada tumepishana takriban masaa 5 na sehemu nyingine mbalimbali. Ambapo nakupa huu mfano wa huku Los Angeles, sisi tukiwa saa 1 asubuhi, wao wako saa 10 jioni. Sisi tukiwa usiku huku, manake sisi tuko mbele, wao wakiwa saa 1 asubuhi, sisi tuko masaa 10, saa 10 tuko. Sisi tukiwa saa 1 usiku tushaingia siku nyingine, wao ni asubuhi. Watu hawa tunafunga nao pamoja vipi? Kwa sababu siku katika miezi ya Kiislamu siku inabadilika pale magharibi. Ikizama jua tu siku imeshabadilika pale. Sasa sisi huku ni saa 1, tuko katika siku nyingine kabisa, tunafutari, tunakula. Wao wenzetu wako saa 3 huku asubuhi au saa 2 asubuhi.
Ndio kwanza wanaingia kwenye funga. Wao wako kwenye siku nyingine na sisi tushaingia kwenye siku nyingine. Wao funga ndo kwanza wanaianza, sisi huku tushaimaliza. Jamani, tunaendaje sambamba kufunga na watu hawa? Wakati hata siku tushapishana tayari, kila mmoja yuko kwenye siku yake. Kwa masaa tuende nchi ambazo tunapishana masaa kama matano tu, tuende hizo, tusiende huko mbali. Tujalie Canada. Wao wakiwa sisi tumepishana masaa 5, sisi tukiwa mathalan tujalie tuko saa 2 usiku tunakula, wao wako jioni au kinyume chake, sijui nani kamtangulia mwenzake, lakini iko katika hali hiyo. Sasa tunafungaje wakati hawa wako kwenye siku nyingine, mchana wa siku nyingine, na sisi tuko kwenye usiku tatu tushaingia kwenye siku nyingine? Hatuko sambamba kabisa. Sisi wao wamelazimikiwa na kufunga, sisi huku hatumo kwenye funga. Tunaenda sambamba vipi? Sasa huu ni upofu, haiwezekani. Hili ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Halafu suala la mwezi huu Allah anasema yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Wanakuuliza kuhusu mwezi mwandamo, ni chombo cha kujulia nyakati za ibada ya hija na nyakati za ibada nyinginezo. Sasa mwezi si kwa ajili ya Ramadhani tu, kwamba mtu anafata Saudia au wapi siku Ramadhani tu na funga ya Arafa tu, zilizobakia zote tena anafuata huku. Ajabu sana. Hii ni ajabu kweli kweli. Kwa hiyo tunasema kwamba mwezi wa kimataifa ni swala lisilotekelezeka, ni fatwa mbovu, na ni swala ambalo ni fatwa ambayo inalazimishwa ili kuleta vurugu tu basi. Kwa hiyo hii ni bid'a, tunasema kwa ufupi, tunasema mwezi wa kimataifa ni bid'a, ni uzushi, ni swala ambalo halitekelezeki. Na ajabu wanafata kwenye mwezi tu, wakati jua na mwezi ni vitu vya kujulia nyakati. Mbona hamfati kwenye sala? Na sasa ibada zetu zinaendeshwa, ibada za swala inaendeshwa na jua, kama vile ibada ya funga inavyoendeshwa na mwezi, na ibada ya swala inaendeshwa na jua. Mbona hatuwafati kwenye swala? Kama tunataka umoja, huu umesema umoja, mbona hatuwafati kwenye swala? Mbona wakiswali huko nchi za wenzetu na sisi huko hatuswali? Na sisi tuswali basi, hata kama itakuwa asubuhi wanaswali ya dhuhuri, tukisikia nchi fulani wanaswali na sisi tuswali, kwa sababu dunia moja, jua moja, mwezi moja. Maana mtu anakuambia mwezi mmoja, jua moja, jua moja na mwezi mmoja, basi wakiswali na wao na sisi tuswali. Kwa nini tena mnasubiri mpaka ufike wakati wenu? Wakifungua na wao huko na sisi tufungue, tusisubiri mpaka jua lizame, kwa sababu sote tunafunga kwa pamoja. Tumieni akili. Ukiangalia katika kitabu Al-Ishraf cha Ibn al-Mundhir juzu ya 3 nambari 112, anasema, amenukuu Ibn al-Mundhir, naqala Ibn al-Mundhir hadha al-qawl, kauli hii ya kwamba kila mwezi kila watu watafunga kwa mwandamo wao. Ameinukuu kauli hii kutoka kwa Ikrima, Ishaq, Qasim, Salim. Ameinukuu kutoka kwa hao salafu salih wakubwa na matabi'in wakubwa. Ibn Uthaymin shekhe wenu ndo msimamo wake, na ndo anasema hii ndo kauli yenye nguvu. Rejea katika Sharhul Mumti', anasema wa hadha alqawlu huwa alqawlu rajih, shekhe wenu yo anasema na kauli hii ndo kauli yenye nguvu ya kuwa kila eneo na wafunge kwa mwandamo wao. Wa huwa alladhi tadullu alayhi aladilla, na ndo dalili zinaonyeshea jambo hili la kwamba kila mtu ana mwandamo wake. Ibn Uthaymin huyo shekhe wenu, na ndo fatwa yake hata kwenye majmuu, ndo dalili zinaonyesha hivyo kwamba kila watu wana miandamo yao. Shekhe wenu huyo Ibn Uthaymin, mbona hamumfuati? As-San'ani katika kitabu chake Subul Salam juzu ya pili nambari 151 anasema As-San'ani, wal aqrabu luzumu ahli baladi ru'ya wama yattasilu biha min aljihat allati ala simmatiha. Anasema As-San'ani, lililo sawa na lililo karibu hasa kiufahamu na kimtazamo ni kwamba kila watu walazimiane na kuona kwao, kila watu na mwandamo wao na yale maeneo ya karibu ambayo yanawafikiana mwandamo. Sisi na Saudia hatuwafikiani mwandamo, tunawafikiana masaa, lakini miandamo ni tofauti hata katika miezi ya kawaida. Siku nyingine wao kwao unaandamo mwanzo, kwetu sisi unachelewa.
Ukija katika madhhab ya Imam Malik, Ibn Abdul Barr mwanachuoni wa Kimaliki huyo, katika kitabu chake At-Tamhid ukirejea juzuu ya 6 ukurasa 159 anasema anna ba'd al-ulama qala bi'tibari ikhtilafi al-matali' wa inna ba'dahum qala bi'adami i'tibarihi. Anasema baadhi ya ulama wamesema kutofautiana kwa miandamo kuzingatiwe na wengine wamesema kusizingatiwe. Anasema Ibn Abdul Barr mwanachuoni mkubwa, anasema ila alqawli alawwali adhhabu lianna fihi atharan marfu'a. Hii kauli ya mwanzo mimi ndo nayoenda nayo, anasema Ibn Abdul Barr ya kwamba miandamo izingatiwe, na hii ndo ndani yake kuna athar ambayo imepokelewa inayopanda moja kwa moja kwenda kwa Mtume. Huyo ni Ibn Abdul Barr mwanachuoni wa madhhabi ya Kimaliki, anasema pazingatiwe, na mimi ndo kauli nayoifuata na ndo nayoenda nayo kwamba miandamo izingatiwe, watu wafunge kwa miandamo yao. Kwenye madhhabi ya Imam Abu Hanifa, Az-Zailai katika kitabu kirejea Tabyinul Haqaiq juzu ya kwanza ukurasa nambari 321 anasema wal ashbahu annahu yu'tabaru lianna kulla qaumin mukhatabuna bima indahu, lililo lenye kufanana hasa na linaloonyesha kufaa hasa na la sahihi zaidi ni kwamba panazingatiwa kila watu panazingatiwa masala ya kutofautiana mwandamo, kwa sababu kila watu wamehutubiwa katika maeneo waliopo na katika hali waliopo, ndo amesemeshwa fungeni, lakini hapo mlipo katika mazingira ambayo mpo. Ukija katika madhhabi ya Kihambali pia vile vile ukirejea kitabu Al-Insaf, kwenye kitabu Al-Insaf cha Al-Mardawi juzuu ya 6 ukurasa 335 mpaka 336 anasema qala shaykhuna, yani bihi Taqiyuddin, takhtalifu al-matali' biittifaqi ahli al-ma'rifa fa in ittafaqa lazima as-sawm wa illa fala. Anasema machomozeo na miandamo ya mwezi kwa itifaki ya watu wenye maarifa, makubaliano ya watu wenye maarifa yanatofautiana. Kwa hivyo yakiwafikiana machomozeo miandamo, basi watu watalazimika kufunga kwenye eneo hilo, lakini wakiwa miandamo tofauti, basi hapalazimiki. Imamu Nawawi kadhalika katika Majmu' juzu ya 6 nambari 280 mpaka 281 anasema idha ra'au al-hilala fi Ramadhani, idha ra'au al-hilala fi Ramadhana fi baladin wa lam yarau fi ghairihi fa in taqaraba al-buldanu fahukmuhuma hukmu baladin wahid wa yalzamu ahla al-baladi al-akhar as-sawmu bila khilaf wa in tabaada fawajhan mashhurani fi at-tariqatayn asahhuhuma la yajibu sawmu ala ahli al-baladi al-ukhra. Imamu Nawawi anasema watu wakiona mwezi wa Ramadhani, wakiona mwezi umeandama kwenye eneo fulani, alafu kwenye eneo jingine, kwenye mji mwingine wakiwa hawajauona, ile miji ikikurubiana itakuwa ina hukumu ya mji mmoja, kwa maana ikiwa miandamo yao inaenda sawa. Lakini ikiwa ya mbali kuna namna mbili, na namna iliyokuwa mashuhuri na iliyo sahihi zaidi ni kwamba hailazimiki kufunga watu wa miji na nchi za mbali, kwa sababu mwandamo, kila mmoja ana mwandamo wake. Wallahi utaona kauli za wanachuoni ziko nyingi sana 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 kwenye swala hili, nyingi sana, lakini inatosha tu kutoa dalili hizi kwa mukhtasar ili tupate tufahamiane.